Mwaka 2018-19 serikali imefanya manunuzi yenye thamani ya dola za Kimarekani, euro za Ulaya milioni 200, ambayo ni zaidi ya shilingi bilioni 500 kununua helikopta 13. Baadhi ya helikopta ndio hizo ambazo rais akitembea zinakuwa ziko juu, zinazomlinda rais na kadhalika. Helikopta 13. Manunuzi hayo hayakuwahi kujadiliwa na bunge, hayakuwahi kupitishwa na bunge, hayakuwahi kuwa kwenye mpango wa serikali ama mpango wa maendeleo wa miaka 5 au mpango wa maendeleo wa mwaka mmoja, lakini manunuzi yakafanyika na fedha za umma zikalipwa bila idhini ya bunge. Iweje leo wembe ambao umemkata Kangi Lugola kwa mradi ambao hata tuujui ni mradi gani? Mimi naamini hamna mradi kama huo, naamini kwamba rais amesema tu, alikuwa na nia tu ya kumuondoa waziri wake. Na wembe ule ule ulipaswa kuwa umemtoa yeye mwenyewe kwa kuanzia na yeye, na baadaye waziri anayehusika na manunuzi ya hayo hizo helikopta na kadhalika. Mpaka leo hata kamati ya bunge haijawahi kujadili helikopta hizo 13 ambazo zimenunuliwa kutoka kampuni ya Airbus na zinatumika sasa hivi na zinafanya kazi, hazijawahi kupitishwa na bunge. Baada ya rais kuingia madarakani mwaka 2015 mwezi Novemba, ghafla tulianza kuona uwanja wa ndege wa Chato, jimbo ambalo alikuwa analiwakilisha kabla hajawa rais, ukijengwa kwenye viwango vya kimataifa kwa maana ya urefu wa mita 3,000 ambao ni ukubwa ambao ndege kubwa kama Boeing zinaweza kushuka. Na baadhi ya wabunge wazoefu tukaanza kuulizana kwenye bajeti ya serikali, mbona hiki jambo hili halikuwahi kupitishwa na bunge? Tulipotazama nyaraka za bunge, hapakuwahi kuwa na bajeti yoyote ambayo ilipitishwa au mpango wowote wa serikali kwenye mpango wa maendeleo wa miaka 5 au hata mpango wa maendeleo wa mwaka mmoja ambao ulikuwa unaonyesha kwamba kuna mpango wa ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Chato. Lakini uwanja ule ukajengwa, zabuni ilitangazwa kwa namna ambayo haieleweki, kwa sababu ilitangazwa zabuni ya haraka kwa ajili ya makampuni ambayo yako kanda ya Ziwa ambayo yana miradi ya serikali. Kwa hiyo ni zabuni ambayo ilitangazwa kuilenga kampuni moja, kampuni ya Mayanga Construction Limited, ambayo yeye rais ana mahusiano nayo kwa sababu mwendeshaji wa kampuni hiyo ni jamaa yake, na wamekuwa wakifanya kazi pamoja, wamesoma pamoja, na ndio kampuni ambayo ikapewa kazi ya thamani ya shilingi bilioni 69 kujenga uwanja wa ndege wa Chato. Haukupitishwa na bunge, haukuletwa hata bungeni upitishwe baada ya kuwa umeanza kujengwa, na fedha za serikali zikaelekezwa huko. Kwa maana hiyo ni kwamba wembe ule ule ambao unawakata kina Kangi leo ulipaswa kuwa umemkata rais mwenyewe toka alivyoingia madarakani kwa kuelekeza fedha za umma kwenda kwenye mradi ambao haukuwahi kupitishwa na bunge. Na hiyo ilikuwa ni dharau kubwa sana ya bunge, kama ambavyo dharau zingine kutokana na mifano ambayo naendelea kuitoa. Mwaka 2018, baada ya kuwa bunge limeshamaliza muda wake, limeshapanga fedha za bajeti, aliagiza serikali inunue korosho na zikatolewa shilingi bilioni 600 kutoka Benki Kuu kwenda kununua korosho. Bunge halikuwahi kupitisha fedha hizo. Bunge halikuwahi kupitisha bajeti kwa ajili ya serikali kununua korosho, sababu korosho siku zote zinanunuliwa na sekta binafsi. Lakini pia bunge halikuwahi kupitisha kwamba hata kwa bajeti ndogo kwamba Benki Kuu zitolewe fedha ziende zikanunue korosho. Lakini fedha zile zimetoka bila bunge kupitisha kwenye bajeti, hazikuwepo kwenye bajeti wala idhini ya bunge. Zimekwenda zimenunua korosho. Korosho zile teja Muda wa soko la dunia ukaisha, nchi yetu ikapata hasara ya dola za Kimarekani milioni 512. Kwa licha ya kwamba fedha ambazo zimetolewa kununua hizo korosho hazikuwa na idhini ya bunge, hazikupitishwa na bunge, kwa amri ya rais zikatoka. Lakini pili, ununuzi ule wa korosho ulisababishia hasara taifa ya dola za Kimarekani milioni 518 12 kutokana na ukosefu wa fedha za kigeni ambazo zingepatikana kama korosho ile ingeuzwa kwa wakati. Sasa wembe ambao umemng'oa Kangi, kwa nini haujageuzwa kumng'oa rais ambaye ameliingiza taifa hasara ya zaidi ya shilingi trilioni 1.2, lakini pili, ambaye aliagiza fedha kutoka Benki Kuu kwenda kununua korosho bila kibali cha bunge wala kutokuwa kwenye bajeti ya bunge? Nakumbuka mkataba ambao ulisainiwa akiwemo gavana wa Benki Kuu, Waziri Kabudi wakati huo akiwa waziri wa Katiba na Sheria, waziri wa Viwanda na Biashara wakati huo, na naibu waziri wa Kilimo wakati huo, walikwenda Arusha kusaini mkataba wa kuuza korosho kwa kampuni ambayo ilionekana kwamba ni kampuni hewa, kampuni kutoka Kenya, na mkataba ule wa kuweza kuwa na thamani yoyote kwa sababu kampuni ile ilishindwa hata ku raise letter of credit kwa ajili ya kuweza kununua korosho. Rais ndo alitoa maagizo mkataba ule usainiwe. Mkataba ule umesainiwa, haukuwahi kujadiliwa bungeni. Mkataba uligundulika kwamba ni mkataba hewa na hakuna hata mtu mmoja ambaye aliwajibika kwa manunuzi yale mpaka leo. Iweje rais leo anakuwa na courage ya kusema kwamba anamuondoa mbunge, anamuondoa waziri kwa sababu ya kufanya manunuzi au kuingia mkataba ambao bajeti yake haiko bungeni au haukupitishwa na bungeni? Mimi naamini kabisa kwamba Kangi Lugola na wenzake wameondolewa kwa sababu tofauti, si hii ambayo rais ameieleza, kwa sababu rais ni kinara wa kufanya maamuzi bila kuheshimu bunge, bila bajeti ya bunge. Tumemwona rais akizunguka akitoa fedha mbalimbali, akihamisha miradi, akisimamisha baadhi ya shughuli ambazo bunge limeshapitisha na kuelekeza miradi mingine bila bunge kuweza kukaa. Huyu hawezi kuwa na moral authority ya kuweza kusema kwamba fulani awajibike kwa sababu amefanya maamuzi kinyume na maagizo ya bunge au kinyume kwamba hayakupitishwa na bunge maagizo yale, kwa sababu hayo ni mamlaka ambayo rais anayo na yeye ana uwezo wa kuchagua na pia kuteua na pia ana uwezo wa kutengua. Haya ni mamlaka ambayo amepewa na katiba na wala hakuna mtu ambaye anaweza kumwingilia. Jambo ambalo limenishangaza ni sababu ambazo rais amezitoa katika kuwatengua waziri wa mambo ya ndani ndugu Kangi Alphaxard Kangi Ndege Lugola na mkuu wa jeshi la zimamoto ndugu Andengenye, kwa sababu ni sababu ambazo kama ndizo haswa ye mwenyewe Rais John Pombe Magufuli asingepaswa sasa hivi kuwa anakalia kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na habari sasa hivi ambao maafisa wa serikali tayari wameweka saini zile za awali, Kiingereza wanaita kuinisha, au kwa lugha ya mikataba kuinisha. Rais aliibua jambo lile la makanikia, nchi ikawaka moto kwamba tunategemea kupata matrilioni ya fedha kutokana na makanikia. Baadaye majadiliano yalivyokwenda, tukaambiwa kwamba tutapata dola za Kimarekani milioni 300. Mkataba ikasainiwa. Sheria ya madini inataka mkataba wowote kabla hujasainiwa uletwe kwanza bungeni. Serikali imeainisha huo mkataba, bunge halina taarifa. Mpaka leo bunge halina taarifa, na tayari wameshaunda na kampuni ambayo inatekeleza huo mkataba, kampuni ya Twiga ambao wametangaza kwamba makao makuu yake yatakuwa Mwanza. Bunge halina taarifa, halijaletewa mkataba, halijajadili chochote, na hii ni jambo ambalo linatakiwa na sheria. Sheria ya madini inataka mkataba wowote lazima uletwe bungeni. Lakini rais pamoja na Profesa Kabudi wameingia makubaliano na kampuni ya Barrick, wametutangazia kwenye umma, bunge halijui.
Sasa nani hapa ambaye anapaswa kuwajibika kama sio rais yeye mwenyewe? Kwa maana hiyo ni kwamba sababu aliyoitoa ya kumwondoa Kangi kwamba ameingia manunuzi ambayo bunge halina bajeti au mkataba ambao bunge halikupitisha ni sababu ambazo hazishikiki, kwa sababu rais mwenyewe ni kinara wa kufanya maamuzi bila bunge kuhusika au kuheshimu bunge. Mfano mzuri ni mkataba wa Barrick ambao mpaka leo bado haujaletwa bungeni. Tunatangaziwa kampuni ya Twiga imeshaanza, Barrick wenyewe wameanza kufukuza wafanyakazi, ndugu zetu ambao wanafanya kazi huko North Mara wameshafukuzwa, lakini serikali haijaleta mkataba ule ndani ya bunge. Sasa nani hapa ambaye anapaswa kuwajibishwa kwa kuto kuliheshimu bunge? Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anapaswa yeye ndio awe wa kwanza.